Nitoe kofia, si ndio? Ataniambia if at all it's okay, naweza sema hivi. Sasa siasa si ati mchezo wenye unafikiri watu wanacheza kwa njia moja ama nyingine. Siasa ni kali na ni ngumu na inaumiza. Wacha nikwambie kitu moja, my friend. Aliyekalisha ODM penye walikaa kwa hiyo room walikaa wakasema sasa tunataka Sifuna atoke. They were fools. Nimesemaje? Fools. Kwa sababu ni fools kwa njia hii. Mzee marehemu Raila Amolo Odinga alisema namna gani? Wewe sema yenye uko nayo, sema maoni yenye uko nayo, tubadilishe na maoni mwenye ako na mwingine, and then we make whatever we want to do. Politics haitengenezwi kwa sababu ati wewe ati umelala kwa mabibi yako na makende yako, alafu utoke hapa unaenda kufanya whatever. No, unaongea na watu, amesema nini, amesema nini, then baada ya kudigest unatoka nayo. What is Sifuna is doing na yenye itaumiza watu na hawaendi mahali. Wacha niwaambie, baba amelala, baba alilala na alilala ndani ya nani Sifuna kwa sababu ya njia hii. That guy hakuogopa kuface baba kama ngali hai. Nani aliface baba kama ngali hai? Wacha niseme saizi leo, nani aliface baba wakati anaishi hivi, amwambie baba unatukosea? Sifuna peke yake alimwambia baba no, na baba akamwambia kijana, uko na haki na whatever ya kusema yenye uko nayo, na akauliza watu, nyinyi wenye mko nje mnasemaje about this? Nani aliongea? They kept quiet. They kept quiet. Na ndio naona ukijana, wacha nikwambie, mimi sasa Raila Amolo Odinga nimeifuata kwa sababu look at me, mimi si mdogo, mimi ni mzee. I'm old. Mtu ya 52 years anaongelesha nyinyi. Kwani anaongelesha? Wakati Raila Amolo Odinga anaanza siasa yake, that guy angeua, angemaliza, angefanya chochote. Kamukunji ilikuwa yake na whatever police stations and whatever zilikuwa za This is Sifuna tuko naye amechukua system rahisi ya kusema kwamba whatever father told me I should implement. You see, mnagurusa Sifuna kwa sababu ya nini? This guy anawaambia ukweli, na ukweli ya Sifuna hamtakula, hamwezi kula, ni chungu. Nobody. Mimi naona mtu anasema kwa simu, aliwezi Sifuna wewe, sijui baba ndiye amekujenga. Baba alijenga, alikuwa anamjenga kutoka wapi? Alimjenga kutoka wapi? Baba anakuwa anasema my friend, mnaona huyu jamaa ako sawa, wanainua mko. Huyu anasema anainua anasema mko. Baba alikuwa anajua kujua ground inataka nini. Na Sifuna amejua ground inataka nini. You should know that. Hawa wajinga wenye anasema ati Sifuna anasema ati sijui whatever, baba analia. Baba ali, baba amelala. Is dead. Mi kwangu mimi mzee namheshimu. Na kama kuna mimi mtu naheshimu kwa nchi, hata sijaheshimu rais, hata Ruto amekuwa hapa, I cannot. But baba ni mheshimu kwa sababu ya nini? That guy could raise you, anakuinua hivi mkono, kesho wewe ni mbunge. But baba kitu alifanya, alijua kwamba ground inataka nini. Ground, ground, nataka unipate ground. Unasikia vile anasema ground, wenye wako chini wanataka nani? Akishajua wanataka huyu jamaa, atamraise tu. Baba akisema wewe, naona huyo iko sawa, wewe fanya naye, anajua kwanza ground imeshakuba, kura ziko pale. Baba anawachana nyinyi. Politics ni tamu sana kama unajua politics na ni chungu sana kama hujui politics. To me sijaumia kwa sababu baba alienda, si ndio? Sifuna is fighting. Hiyo ODM haiendi mahali. Unasikia nini? ODM is dead. Ninasema ODM is dead. Unasikia nani anasema Oburu Odinga cannot raise ODM kwa matanga yenye iko nayo sasa tunafanya Raila Amolo Odinga. Haezi amusha. Ana is not capable. Kwa sababu ya nini? Ana ile kwa nini basi tuseme hivi? Si Oburu Odinga ni ndugu ya Raila Odinga. Kwa nini kumpea nafasi hapo? Mbona kuwa deputy chair? Kwa nini kuwa deputy chair? Jiulize swali.
Hakuwa deputy chair kwa sababu he cannot qualify to be there. He's nothing. He is nothing. He is nothing. Hata saizi akisema akakosa anafanya whatever, he cannot do anything to the immediate politics yenye tuko nayo Kenya. He cannot. Na nakwambia hivi, mimi naongea nikiwa hapa hivi. This guy ameua ODM. Na huyo mnasema Sifuna ndiye anaenda na ODM.
Sasa wewe unamaanisha
Nasema hivi.
Next step ya nini ni gani? Ya Sifuna.
Niulize, eh?
Next step ya Sifuna ni gani?
Next step ya Sifuna amerudishwa kama yeye ndio Secretary General wa ODM, amalize ODM. Unasikia vile mimi nasema? Amalize ODM isikue kwa sababu haiko. Junet ako ana kura yote anaweza pea mtu. Get me? Unasikia? Huyo mtu anasema Mombasa huyo ana kura. Tuseme basi, tuseme tujipe nafasi rahisi. Tushapewa hizo kura whatever. Kwani Wajaluo wanakuwa na kura ngapi? 3 million tu, 3 million tu. Wakitaka kufanya wanafika penye wanafika 3 million. Coach wanawapeaga 800. Who are they? Joho cannot talk. That's why unasikia wakati Saizi Sifuna amecrucifyiwa, nobody's talking. He's not talking. So what we can say, my friend, politics ndio imeanza sasa Kenya saa hizi. I want to see Sifuna, what he can do. The potential he has in Luhya ground. I want to see him telling us. Na huyu jamaa namuuliza huyo. Huyu jamaa, let me tell him, Sifuna, I'm talking to you. Kama una ukweli ya kutuambia Waluhya, hata wewe toka hapo. Kama ni mtu unafikiria tu umepewa nafasi kwa sababu ndakula kitunguu na nyanya. Mimi sikuli kitunguu na nyanya. Mimi am bona fide wa ODM. Hapa hata Ruto, my president, alikuwa ODM. I was here wakati ODM ilikuwa na trend akiwa kusema kutoka hapa. Ananijua kwa sababu nilicheza football.
After hapa Sifuna anachukua mwele. Wewe ukiona Sifuna anafaa asimame na chama gani ama aende wapi?
Ai, Sifuna hajamaliza kazi bwana. Hajamaliza kazi. Sifuna nataka amalize kazi. Hii nyumba mpaka ilale mpaka iwe flat. Saizi Sifuna asiseme nimeenda kwa hii nyumba. Sifuna baki hapo, kitunguu na nyanya ikatakatwe, watu waanze kulia. Unasikia? Machozi yenye alikuwa analia kwa watu, ndio watu walikuwa wanasema I'm going somewhere. I'm going somewhere. Kwa sababu ni wajinga. Let me tell you one thing. Hawa jamaa unasikia wako Nyanza, Luo Nyanza. Luo Nyanza pesa Korea ni ndogo sana. Walikuwa wanatuambia wakati mwingine ati baba anaenda kuwa rais, wacha tena ni tuende tukojoe. Hawapigi kura, wanasema wacha nende kukojoe. Whatever. Hao waliangusha baba mpaka jana. Mpaka jana hii. Jana hii. Hao Luo ndio waliangusha Raila Amolo Odinga. Na kura ngapi? 200? 200. Si angusha kura 200. Amela hii. Amela hii. Baba aliangushwa na kura 200. Na bado hawa jamaa ndio wakubali baba alitoka akaenda. Sasa hako mwingine anaweza kuja kutawala hao. Wamesema wanaanguka ndani ya Ruto kwa sababu wanataka tu uongozi. Ruto is not their president. He's not their president. Ruto is UDA president. They should know that. They are liars. They are I. Nitumie Kiingereza ama nitumie Kiswahili? And it is biting me kwa sababu it can bite me kwa sababu they are liars. Kwa sababu if at all we go elect president, you are nothing to tell us. Don't tell us.
Na huyu sasa.
Don't tell us.